Achana na mambo ya kushikana mikono na kupiga picha za pamoja baina ya viongozi mbalimbali wa mataifa makubwa unayoyaona kupitia vyombo vya habari na makongamano mbalimbali ya kidunia. Ukweli ni kwamba nchi yoyote yenye nguvu haina rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu. Hivyo muda wowote mataifa yanaweza kuwa marafiki na muda wowote wanaweza kuwa maadui kulingana na tofauti za kimaslahi pamoja na makubaliano. Kwa karne hii ambayo kumekuwa na Umoja wa Mataifa na vyombo mbalimbali vya kulinda amani, kila taifa lenye nguvu limekuwa likiandaa chombo cha kuhakikisha wanajua taarifa mbalimbali za taifa lingine ambalo linaweza kuwa tishio kwa namna fulani, ili kuhakikisha hakuna madhara yanayoweza kutokea bila ya wao kugundua mapema. Hivyo katika mfano huu hai, leo nimekuandalia video maalum kukueleza kuhusu taasisi mbili kubwa za kijasusi na kiintelijensia kutoka mataifa mawili makubwa ambazo zimeacha historia duniani katika kufanya kazi kipinzani kwa kile kinachoitwa vita baridi. Taasisi hizi ni CIA kutoka nchini Marekani na KGB kutoka Umoja wa Kisovieti. Najua nilishawahi kukuandalia video kuhusu tofauti ya CIA na FBI ambazo zote ni taasisi za kiintelijensia kutoka nchini Marekani. Hivyo unaweza kuwa na mwanga kidogo kuhusu CIA, lakini hii ni tofauti kidogo, kwani tunaongelea taasisi zenye uhasama wa chini kwa chini zinazopingana kufuatia kuwa na tofauti za kimaslahi pamoja na kimtazamo. Kabla hatujaendelea, tafadhali naomba bonyeza alama ya subscribe kisha nitumie ujumbe kupitia DM ya Instagram yangu kwa jina la Justin Shedi kuniambia unahitaji story gani iwekwe, na kwa wale wanaohitaji kutengenezewa video au kuandaliwa makala mbalimbali kwa ajili ya chaneli zao za YouTube au mitandao mbalimbali, tafadhali unaweza kunitafuta kupitia namba zinazoonekana hapo chini. Makala hii imeumbwa na ndugu yangu African Jabali kutoka nchini Marekani, hivyo heshima kubwa zimwendee huko aliko. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, CIA na KGB ni nini? KGB ni chombo cha kiintelijensia cha Umoja wa Kisovieti ambacho kiliundwa maalum kwa ajili ya kuangalia masuala ya kiintelijensia na mambo ya nchi za nje zinazoweza kuhatarisha au kuhusika kwa namna moja au nyingine kuingilia maslahi ya kiusalama yaliyopo ndani ya nchi za Umoja wa Kisovieti. Najua kuwa unasubiri ni kutajia kirefu cha KGB, lakini nisikufiche, hakuna chombo cha kiintelijensia chenye jina gumu kulitamka kama hili. Okay, wacha nijaribu. Ikishindikana nitaomba msaada kwa watu wengine wanisaidie. KGB ni kifupi cha neno Komitet Gosudarstvenoi Bezopasnost. Naona nitumie neno KGB pekee. Okay, KGB ilifanya kazi kuanzia mwaka 1954 mpaka mwaka 1991 ambapo Umoja wa Kisovieti ulivunjika na chombo hiki kikabaki mikononi mwa Russia, ambaye alikibadili jina na kukipa jina FSK na baadaye wakabadili jina kwenda FSB. Kwa upande wa pili wa CIA ni kifupi cha neno Central Intelligence Agency, taasisi ya Kimarekani ambayo inajihusisha na intelijensia ya kimataifa ili kuhakikisha taifa la Marekani linaelewa kila kinachoendelea nje ya Marekani ambacho kinaweza kuhatarisha usalama wa Marekani pamoja na mali zake. Namba 2, bosi ni nani? Katika nchi mbalimbali, vyombo vya kiusalama vimekuwa chini ya wizara mbalimbali zinazohusika na masuala ya kiusalama ya nchi husika. Lakini vipi kuhusu KGB na CIA? Licha ya kuwa Marekani imekuwa ikisifika sana kwa demokrasia na muundo mzuri wa vyama, taasisi na vyombo mbalimbali kujitegemea, yaani kuwa na uwezo wa kufanya kazi bila kuingiliana, lakini mara zote kumekuwa na organization kubwa ambazo zimekuwa zikisimamia vyombo au taasisi hizo. Hivyo CIA licha ya kufanya kazi kwa siri na kwa njia ya kishushushu, lakini inadaiwa kuwa CIA wanatoa ripoti zao kwa director wa National Intelligence. Lakini kwa upande wa pili, KGB wako tofauti kidogo, kwani wamekuwa ni chombo cha kiserikali kinachojitegemea kabisa ambacho kinadaiwa kutokuwa chini ya idara yoyote. Hivyo walikuwa na uwezo wa kuingia sehemu yoyote katika taasisi za serikali ya Kisovieti na kuendesha uchunguzi wa siri pamoja na misheni za kijasusi. Kifupi, KGB walikuwa kinyume na mtu yoyote aliyekwenda kinyume na propaganda za kijamaa ambao ndio ulikuwa uti wa mgongo wa Umoja wa Kisovieti. Namba 3, majukumu.
CIA na KGB zina tofauti kubwa sana katika suala la majukumu na utendaji wa kazi. Kwanza kabisa, CIA hawana uwezo wa kumkamata mhalifu, lakini pia wao hufanya kazi ya kukusanya taarifa za kipelelezi na uchunguzi katika nchi zingine, yaani nje ya Marekani, na taarifa hizi mara nyingi ni zile zinazogusa maslahi ya Kimarekani na wananchi wake. Isipokuwa CIA hawaruhusiwi kufanya uchunguzi au upelelezi au shushushu ndani ya nchi ya Marekani kwa raia wake, wakazi wake au wahamiaji halali, wala raia wa Marekani popote alipo duniani, licha ya kuwa kumekuwa na madai kuwa hizi ni siasa tu, lakini ukweli ni kuwa wanafanya uchunguzi kwa mtu yoyote bila kujali ni raia wa nchi gani. Hivyo CIA wana jukumu la kutambua shambulizi au tukio lolote la kigaidi kabla halijatokea, usafirishaji wa madawa kulevya yanayofanywa na vikundi vya kimafia, bila kusahau usafirishaji haramu wa silaha na binadamu maarufu kama human trafficking. Hivyo CIA ndipo kuna maspai wengi sana waliosambazwa kote duniani. Lakini kwa upande wa KGB walikuwa na majukumu mengi sana, ikiwemo kuzuia mtu au jambo fulani linaloonyesha ishara ya kwenda kinyume na propaganda za kikomunisti. Na kwa kuwa taasisi hii ilikuwa ikijitegemea, hivyo ilikuwa ikifanya operesheni zake sehemu yoyote na mahala popote. Hivyo kutokana na nguvu waliokuwa nayo, walikuwa wakihusika na kueneza propaganda za kikomunisti, kukontrol ulinzi wa mipaka na kufanya kazi kama vyombo vya dola, ambapo ni tofauti na CIA. KGB walikuwa na uwezo wa kumkamata yoyote na kumfanyia uchunguzi. KGB walikuwa wakijulikana kama polisi wa siri, hivyo katika kila sekta kulikuwa na mtu anayeweza kuwa KGB na kufanya kazi kama polisi wa siri. Na kama nilivyokueleza kuwa KGB walikuwa na uwezo wa kumkamata mtu, hivyo watu walikuwa wakiwa makini sana, kwani unaweza kusema jambo mbele ya mtu bila ya kujua kuwa alikuwa ni polisi wa siri wa KGB, ambao walikuwa na uwezo wa kuwakamata watu, kuwatesa na hata kuwafanyia figisu mbalimbali endapo wataonekana ni wapingaji wa ukomunisti. Hivyo unaweza kuona tofauti kubwa kuwa KGB haikuwa tu katika uwanja wa kimataifa, bali walikuwa wakifanya kazi vizuri kabisa ndani ya nchi yao, huku wakihofiwa sana, kwani hawakuwa na utani na mtu yoyote anayepinga au kuonekana kukosoa propaganda za kikomunisti. Lakini KGB haikuishia kwenye masuala ya ukomunisti tu, waliingia mpaka kwenye masuala ya dini, ambapo kuliundwa kitengo maalum cha kufanya intelijensia ndani ya makanisa na sehemu za ibada ili kuhakikisha hakuna sheria zinazokiukwa. Namba 4, mashushushu. Katika historia ya vyama na taasisi za kiintelijensia, wameweka historia kubwa sana ndani na nje ya Umoja wa Kisovieti, kwani inadaiwa waliajiri watu takribani 500,000 ambao ndani ya nchi zinazounda Umoja wa Kisovieti walikuwa wakitambulika kama Secret Police au polisi wa siri, na nje ya mipaka ya Umoja wa Kisovieti maelfu ya waajiriwa wa KGB walitumwa kama mashushushu au kwa lugha ya Kiingereza tuseme spy. KGB walionekana kufanikiwa sana katika kuwasambaza maspai wake katika nchi zingine, ambapo walikuwa wakijichanganya kama wakazi waliona vibali halali, wakifanya kazi halali na za kawaida kabisa, lakini nyuma yake walikuwa wakituma ripoti za kiintelijensia moja kwa moja kwa uongozi wa KGB. Lakini pia kulikuwa na wakazi wasio halali, nao walikuwa wakipata nafasi ya kukusanya data na kuziripoti KGB moja kwa moja. CIA kwa mujibu wa mtandao wa Wikipedia wamedaiwa kuwa na wafanyakazi wapatao 21,571. Hivyo kwa haraka haraka kabisa, kwa kipindi ambacho Marekani ipo katika vita baridi na Umoja wa Kisovieti, inawezekana kuwa waajiriwa walikuwa chini ya hapo. Mashushushu wa CIA pia wamekuwa wakisambazwa katika nchi mbalimbali, lakini ndani ya mipaka ya Marekani wamekuwa na uwezo mdogo sana wa kufanya kazi ukilinganisha na ilivyokuwa kwa KGB. Kupitia Secret Police au polisi wa siri, walikuwa wakiweza kukamata watu na kuwafanyia lolote lile watakalopenda. Japokuwa KGB ilivunjika baada ya Umoja wa Kisovieti kufa, lakini habari kubwa ni kwamba rais wa sasa wa Urusi Bwana Vladimir Putin yeye mwenyewe alikuwa ni ofisa wa KGB kwa muda mrefu sana. Hivyo maswali ni kuwa, je, matendo ya kijasusi yaliyokuwa yakifanywa na KGB yameondoka nchini Urusi ikiwa rais ni KGB wa zamani? Toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe kwa Lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele. Mimi naitwa Justin Shedi. Ni follow kupitia mtandao wa Instagram kama Justin Shedi, kisha uniambie chochote utakachojisikia. Lakini pia kama unahitaji kutengenezewa video au makala yoyote kwa ajili ya mtandao wako wa YouTube au mtandao wote, tafadhali usisite kunitafuta kupitia mtandao wangu wa Instagram. Tukutane tena kwenye video nyingine.